Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, kumbuka kwenye maisha hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Kama unafanya kitu afu hakina changamoto, basi wanakwambia hapo haufanyi kitu. Of course mpaka kitu kionekane lazima ufeli kwanza ndio ufaulu. Na sio lazima kwamba ufeli ndio ufaulu, lakini ufaulu wako unakuwa na tabu kidogo kwa sababu kuna changamoto kibao ama nyingi ambazo unakuwa umeshazipitia. By the way, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255, na utakuwa umetisha na utakuwa umekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha na tano notification. Mara baada hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara moja, yani mara uno. You already know kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumeke line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course unajua nikimwongelea Bidada Zari ama tukimwongelea Bidada Zari tunamwongelea bidada wa aina gani? Ni bidada ambaye anazingatiwa sana kama ninavyokuambia kila siku, na jana ameweza kung'ara kwenye birthday moja ambapo ilikuwa ni superstar ama msanii kutoka all the way from South Africa, na maanisha mjini Pretoria pale. Bidada Zari alikuwa ametokelezea kinoma noma, alikuwa amependeza kinoma noma. Sasa tunafahamu kwamba Bidada Zari watu wanasema kwamba ana fake life, anaishi kama zile pale, lakini yeye mwenyewe anakuambia anaishi luxury life, ana drip tu, anaishi kama zile pale. Bana, jana tumeweza kumuona Bidada Zari the Boss Lady ameweza kutisha kinoma noma. Kuna nguo alikuwa ameweza kuvalia kama gauni fulani hivi jekundu mpasuo kama wote na aishi kama zile pale. Sasa katika birthday hiyo hapo alipoweza kupendeza ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Petrus ambaye ni South African, ni binti wa kike bonge moja ya baby mama of course, yeah. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Zari the Boss Lady aliweza kuposti na picha kadhaa kadhaa ambazo aliweza kushare na sisi akiwa kwenye birthday ile pale, lakini caption zake ni kama anadisi hivi, na tunafahamu kwamba Bidada Zari hivi sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, kama hivyo watu wanavyosema mali sio zake ama magari sio yake, na ana fake life of course. Tuliona beef lake na Mange Kimambi pia na ishi kama zile pale. Sasa jana Bidada Zari aliweza kutokelezea kinoma noma na aliweza kuvaa gauni fulani jekundu zuri kinoma noma, nadhani unaliona hapo, na aliweza kuandika kwamba kwenye caption hivi, unasikia kuhusu nini mimi, yani kitu gani ambacho umesikia kuhusu mimi? Afa anakuambia ndio naongea na wewe, niambie kitu gani ambacho umekisikia kuhusu mimi. Yani kama ni zile caption fulani hivi za kuhate na kama zile pale za ma haters. Bana, hicho ndio kitu ambacho kime pop up na kumake headline kuhusiana na Bidada Zari kutrip na kuishi yale maisha ambayo watu wanamdiss nayo, wanasema kwamba ni maisha ya mtandaoni ambayo tu anaonekana yuko vizuri, lakini in real life hayuko vizuri kwa sababu amepangiwa nyumba na Diamond na ishi kama zile pale, magari sio ya kwake na mambo kama yale pale kibao, ambapo pia Bidada Zari ni mtu ambaye amekuwa msiri sana kwenye kumuonesha mpenzi wake. Wewe unalichukuliaje? Je, ni sawa ama sio sawa kwa Bidada Zari kufanya hivyo? Japo ameshatuambia ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya siasa kutoka pale mjini South Africa. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, kicha msingi zaidi na zaidi na zaidi, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu na sina jina jingine, ni SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, usite kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks, thanks, thanks for the love I suppose this day, you know me I'm out here. Yani bye. Ciao.